Yes, bwana, moja kwa moja Zuchu ameweza kuonesha ni namna gani ambavyo anamlinda kwelikweli mume wake mtarajiwa. Na siku ya kina baba duniani tuliweza kuona Zuchu akiwa ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine na kuweza kumpa ujumbe mzito zaidi nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kumpa maua yake kama ambavyo watu wanakwambia mambo kama haya huwa ni mazuri kweli kweli. Jamani, vitu kama hivi tunakwambia ni vizuri, na hivyo tusubiri wakati ukifika basi mambo yote yatakwenda vizuri jamani. Nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye anakwambia Zuchu muda huu anazidi kumfurahisha kweli kweli, na hivyo Zuchu aliona ni wakati mzuri kuweza kumpa maua yake mume wake mtarajiwa, baba wa watoto wake mtarajiwa. Licha ya kwamba Zuchu anakwambia amekuwa akifurahishwa zaidi na namna ambavyo Diamondplatnumz anaishi na watoto wake, kwa sababu limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri kweli kweli, na watu wengi wanazungumza kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo Zuchu amekuwa akiendelea kuonesha moyo wa tofauti na watu ambavyo wamekuwa wakizungumza. Kwa hivyo jambo hili la Zuchu na Diamondplatnumz naweza nikasema it's a matter of time, kila kitu kitakwenda vizuri, lakini Diamondplatnumz mwenyewe anakiri na kusema kwamba Zuchu ni moja ya wanawake wavumilivu kweli kweli, na amekuwa akivumilia mengi kwa sababu anajua mwisho wa siku yeye ndiye ambaye atakuja kuolewa na Diamond, na hivyo jambo hilo anakwambia yeye pia hawezi kumwangusha kwenye namna yoyote ile, lazima aweze kuhakikisha anamuoa mrembo huyo ili kuweza kumfichia yale yote ambayo amekuwa akizungumziwa na watu mbalimbali, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakirusha mawe na kumwambia Zuchu, unapoteza muda wako, mtu huyo kamwe hawezi kukuoa. Lakini Diamondplatnumz anakwambia yeye anamuoa Zuchu, na hivyo watu waache waendelee kuongea, lakini mwisho wa siku mapenzi hayana mwenyewe jamani. Na Zuchu anakwambia yeye anampenda kweli kweli mume wake, na hivyo jambo kama hili kwake ni kubwa na ni zito jamani. Kwa hivyo Zuchu amesema anasubiri wakati wa harusi ili mambo yaweze kwenda vizuri jamani. Mimi naweza nikasema siku ya harusi ya Diamondplatnumz na Zuchu watu watafurahi kweli kweli, kwa sababu Simba anakwambia kaeni mkao wa kula, kila mmoja atafurahia jambo hili na kila mmoja atakuwa na wakati mzuri zaidi. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo kama haya ni mazuri, na pia vile vile jambo kama hili watu wengi wanazungumza na kusema kwamba kitu hiki ambacho Zuchu anakifanya ni nadra sana kuweza kukikuta kwa wanawake wengine, kwa sababu wengine wamekuwa wakija kuamsha popo tu na mambo kama haya. Wanakwambia jambo la Zuchu, yeye anaamini kabisa kwamba Diamondplatnumz ni wake na hakuna mtu ambaye anaweza kumpindua. Na Zuchu kuna namna fulani hivi alizungumza juzi na kusema kwamba wakati mwingine umekuwa ukienda kwa watu wako huko ambao wana shepu zao, lakini mwisho wa siku unarudi kwa sie wenye shepu za kawaida. Mambo kama hayo Zuchu yeye anakwambia kuna wakati anamuumiza, lakini ndo hivyo tayari Diamond ni mpenzi wake na anaamini kabisa kwamba ni mume wake mtarajiwa. Na anakwambia wakati mwingine unapodate msanii make sure unakuwa na moyo mgumu kweli kweli, na hilo naweza nikasema Zuchu yeye amefuzu, na kama amefuzu basi kila kitu tunaweza tukasema ni wakati sasa wa yeye kuweza kuenjoy matunda yake, kwa sababu Simba anakwambia muda si mrefu atamuoa mrembo huyo. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.